Jana tumeona PS Raymond Omollo. PS Raymond Omollo ameongea akasema kwamba chini ya serikali ya Dr. William Samoei Ruto hakuna abduction na hakujawahi fanyika abduction. PS Raymond Omollo amesema chini ya serikali ya Dr. William Samoei Ruto hakuna abduction na hakujawahi fanyika abduction. Raymond Omollo. Sijui Raymond Omollo anatuchukua Wakenya kuwa wajinga namna gani? Kwa sababu sisi tunaishi kwa hii nchi, tunaona zile vitu zinafanyika. Tarehe 25 watu walikuwa wanachukuliwa kwa street, tunaona kwa kamera kabisa, tunaona mtu akichukuliwa na watu wa uniform, then anakuwa handed over to masked men in civilian clothes. Tulikuwa tunaona, we saw and we have seen everything that happened. Imagine being arrested by policemen in uniform, then they hand you to over to masked men, to some people in civilian clothes who have concealed their faces, they have concealed their number plates. Instead of taking you through the legal process system, processing you to go to take you to court, police arrest you, police in uniform arrest you, then they hand you over to masked men. Na Raymond Omollo anatuambia ati chini ya Dr. William Samoei Ruto hakuna abduction inafanyika. Chini ya Ruto hakuna abduction inafanyika. Raymond Omollo is lying to Kenyans without blinking an eye. Raymond Omollo is lying to the world without blinking an eye. There are abductions happening under this government. Rampant abductions. Abduction is a top policy of this government. Abduction is the first line defense of this government against critics who are criticizing the policies of this government. Abduction has been made the first line of defense because this government has realized that persuasion will not work. They have resorted to abduction, intimidation, detention without trial, and torture because persuasion will not work for them. Na Raymond Omollo anatuambia na anataka ulimwengu ujue kwamba chini ya Dr. William Samoei Ruto hakuna abduction, na abduction zinafanyika. Hata Raymond Omollo mwenyewe anajua kwamba abduction zinafanyika Kenya hii, watu wanatekwa nyara, wanakuwa tortured, wanakuwa tortured. Raymond Omollo ana deny, anakataa kwamba hakuna abduction, na Raymond Omollo mwenyewe anajua kwamba kuna compensation inafanyika against compensation inafanyika for victims who were abducted in the previous demonstrations. Kuna compensation inafanyika against compensation inafanyika for victims who were abducted, tortured and some killed in the previous demonstrations. Na Raymond Omollo anasema hakuna abduction. Compensation alone is confession, is an admission by this government that they have committed crimes. Compensation is a confession and an admission that crimes have been committed by this government. So how can you be compensating people for crimes that you have committed against them? Then on the other hand, you are telling us that there are no abductions happening under this government. Yaani mkono moja ina sign checks, mkono moja ina sign check za kucompensate watu ambao ni victims of demonstrations, na mkono ya left ina deny, mkono ya left ina deny hakuna abductions, mkono ya right ina sign check ya kucompensate victims of demonstration. Sisi tunataka tuseme hivi, abduction and torture will not work. It won't work in this country, it won't work. It can work in Uganda or Tanzania, lakini hapa Kenya abduction and torture will not work. Kenyans will not be silenced by abduction and torture. President Ruto asifikiri kwamba Wakenya wanamhate personally. Kenyans criticize Dr. William Samoei Ruto's policies. Wakenya wana criticize policies za Ruto, policies za high taxation. He must deal with the policies. He must rectify the policies instead of subjecting Kenyans to police brutality, detention without trial, torture, keeping people incommunicado. Katiba ya Kenya inasema kwamba mtu akiwa arrested inafaa apelekwe kwa police station, akuwe booked in an OB, afikishwe kotini within 24 hours. Hivyo ndio sheria ya Kenya inasema. Anything else is crime. What the government is doing, these people who are abducting Kenyans are committing crimes against humanity. They are committing crimes against humanity. Abduction hapa Kenya will not work. It won't work. It won't work. Kenyans will not be intimidated by abduction. Kenyans will not be intimidated. Na President Ruto mwenyewe amesema akiwa na launch hiyo barabara, hiyo flyover yenye alikuwa na launch pale Ngong Road, hiyo flyover, Ruto akiwa na launch hiyo flyover alisema kwamba "I will delve into all my promises and ashame my critics." Ruto alisema kwamba ata implement policies zake zote na ashame critics wake. Sasa sisi tunataka kuambia Ruto, because you have now decided to revisit your promises to ashame your critics, can you revisit the promise you made to Kenyans that when you take power, you will stop and bring to an end enforced disappearance, extrajudicial killing, torture and torture? Can you implement that one first? Because it is a promise you made to Kenyans. But under your leadership, abduction has doubled. Extrajudicial killing has doubled. Can you implement? Can you ashame your critics by implementing that one alone kwanza tuone? Can you implement it? Kwa sababu hii haitaki pesa kuimplement promise yako ya kustop abduction and extrajudicial killing. It does not require resources. It only requires you to decide, to make a decision. It only requires you to sit down and make a decision that there will be no extra judicial killing and there will be no enforced disappearances. Mr. President, make a decision. Make a decision. Watu waache kuhangaishwa, watu waache kuwa abducted. Watu waache kuwa abducted. Can you make that decision? Can you implement that one? Kwa sababu it does not require resources. Implement it and ashame your critics, because you have said you want to delve into your promises and ashame your critics. Wewe mwenyewe uliahidi Wakenya kwamba extrajudicial killing itaisha na abduction itaisha, na chini ya uongozi wako abduction imedouble, extrajudicial killing imedouble. Can you bring it to an end? Just make a decision. It doesn't require any resources. Ni wewe kuamua tu, kuanzia leo hakuna mtu atakuwa abducted. That alone. That alone. Na Raymond Omollo awache kudanganya Wakenya. Raymond Omollo must not lie to people that there is no abduction happening under this government. Inafaa Raymond Omollo akubali ukweli kwamba kuna abduction zinafanyika na inafaa zichunguzwe, and all the perpetrators of these crimes of abduction inafaa wachukuliwe hatua. Na tumeona mpaka KTN wakatoa story ya kusema kwamba there is an abduction unit. There is an abduction unit ambayo iko na polisi, regular police na DCI officers. KTN wamesema kwamba there is an abduction unit whose work is only to abduct people, detain them and torture them. IG Kanja, wewe ndio unasimamia polisi hapa Kenya, wewe ndio mkubwa wa polisi. Hii kitu ambayo inasemekana kwamba an abduction unit existing in Kenya. IG Kanja, Can you bring abductions to an end in this country? Because we are told the police is an independent institution. The police. IG Kanja, can you read the Riot Act? Can you stamp your authority and stop all abductions? Kenyans, Mkenya akicommit offense, Kenyans who have committed offenses must be arrested and arraigned in court. They must be processed through the legal system. We don't want any extra judicial measures. We want the rule of law in this country to be followed. IG Kanja, you must perform your duties. Why are you behaving like a lame duck, Inspector General? IG Kanja, you are a lame duck, Inspector General. Can you stamp your authority, IG Kanja? The Constitution gives you authority to manage the police service. IG Kanja, usiache watu wengine nje, kwa sababu tunasikia hiyo kikosi ya abduction, hiyo kikosi ya abduction tunasikia iko na maafisa wa DCI na iko na regular police na hiyo kikosi ina report, it reports to a civilian. Huyu civilian ambayo KTN wanasema it reports to a civilian. Huyu civilian ambaye kikosi na ripoti kwake, who is that civilian? Yeye ni nani Kenya hii? Yeye ni nani Kenya hii? Polisi wanafanya crimes wakiripoti kwake, na tuko na katiba ambayo inaeleza structure ya polisi. Huyu civilian ni nani? Mr. IG Kanja, Kenyans are looking upon you. Wakenya wanakuangalia. Wacha nikuambia IG Kanja, saa hizi watu wanaweza kuwa wanatumia civilians wengine, watu wakubwa wakubwa wengine, politicians wanaweza kuwa wanatumia polisi vibaya, lakini ikifika mtu wa kubeba msalaba itakuwa ni wewe. Ikifika kwamba kuna mtu inafaa abebe msalaba wa hizi crimes ambazo polisi wana perform, wewe ndio utabeba hiyo msalaba. Na mimi namaliza kusema hivi, namaliza kusema kwamba mfanye hizi vitu zote mnafanya mkikumbuka kwamba you can abduct, you can kill, you can torture, you can do all you want because you have the power. You can do all you want. Lakini mkumbuke kitu mmoja, na nataka kuacha na kitu mmoja, nataka kuacha na kitu ambayo inasema hivi: the arc of the moral universe is long but it bends towards justice. Asanteni.